Kwa wakuu wa wilaya ambalo mlifahamu, tukipita kwenye wilaya yako tukaona idadi kubwa ya wamachinga hawana vitambulisho na wewe umekaa na vitambulisho, maana yake tutakuchukulia hatua. Tunachotamani ni kwamba tupite kwenye kila wilaya, kila kata na kwenye kila mtaa, tukutane na wamachinga wakiwa na vitambulisho. Na kama vimekuishia, peleka taarifa kwenye ofisi ya rasi, nasi tutawasiliana na mamlaka husika tupate vitambulisho, kwa sababu haiwezekani tukawa na wafanyabiashara zaidi ya 40% hawana vitambulisho, wenzao wakiwa na vitambulisho, na wote wanafanya biashara kwenye eneo moja. Na ndio maana mkitaka kugundua ni vitambulisho hivi vinavyokuwa vinatofautiana majina. Mtu anayekuonyesha kitambulisho chake cha upiga kura ni tofauti na jina la kitambulisho alichonacho cha umachinga. Kwa hiyo elimu hii ni muhimu sana, ya kwamba ukaguzi lazima uendane pia na kuangalia. Mwingine anaweza kwambia sina kitambulisho cha upiga kura, lakini ukimcheki unajua kabisa kwamba kitambulisho cha upigaji kura anacho. Bado watu wana vitambulisho mbalimbali, wengine wana leseni za gari, wengine wana vitambulisho vya bima ya afya. Kwa ukicheki utakuja kubaini ya kwamba tuna idadi kubwa kwenye mkoa wetu ya wafanyabiashara wadogo wadogo ambao hawana vitambulisho. Na ninaambizana hapa na rasi wangu pamoja na mambo sasa, kama sisi tusingefanya ukaguzi huu, alafu Mheshimiwa Rais akaja kufanya ukaguzi akabaini ya kwamba kuna wamachinga hawana vitambulisho, alafu eti ofisini tumebaki na vitambulisho, ni aibu. Kwa watendaji wote wa serikali mkoa wa Dar es Salaam, msingependa tufanye kazi kwa matisho, kwa kutishwa, kwa kusukumwa, kwa kupewa hofu ndio ufanye kazi. Tunalipwa mishahara mizuri, tunaishi kwenye nyumba nzuri, tumepewa na magari, tuna walinzi wengine. Tuhakikishe tunajituma, kwa sababu ndio ajira tuliyopewa, na lazima mshahara tutendee haki.